Okay, hii ni Simamia TV na jina langu ni Goodluck Christopher. Katika siku ya leo tumefika katika shule ya msingi Ngundusi inayopatikana katika kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Na lengo la Simamia TV kufika hapa ni kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa zote ambazo zinahusiana na tiba ambayo diwani wa kata hii ya Kabanga Bwana Hafidh Abdalla ambaye ameadhimia kwamba atapita katika kila shule ya msingi katika kata hii ya Kabanga kuhakikisha kwamba anatibu tatizo la vibarango kwa watoto ambavyo vimekuwa ni teso kubwa kwa watoto hawa, lakini pia ni tatizo ambalo limefumbiwa macho na watu wengi hawajui kama ni tatizo, lakini watoto wanateseka, watoto wanapata shida, wanashindwa hata kusoma kwa sababu ya tatizo hilo. Lakini diwani huyu ameona kwamba tatizo hili kwake yeye anaweza kulitatua katika kata hii, na kwa sababu taaluma yake ni ya afya ameshiriki katika zoezi hili kuhakikisha kwamba yeye mwenyewe ndiye anayewapaka watoto hawa. Lakini kutokana na wingi wa tatizo, kutokana na ukubwa wa tatizo hili, kwa siku ya leo hataweza kuwapaka dawa watoto wote ambao wana tatizo hili. Kwa hiyo ataweza kufanya zoezi hili kwa siku hii hapa ya leo, lakini pia kesho ataweza kuendelea. Lakini nisiwe mwongeaji sana, nikupeleke moja kwa moja kwenye tukio uweze kutazama yale ambayo yameweza kujiri katika siku hii hapa ya leo.
Kwa majina naitwa Emily Alex, mimi ni kinyozi. Kiukweli nimehusika kwenye swala hili la kunyoa watoto Ngundusi la ambalo mheshimiwa diwani ameweka Hafidh. Kiukweli ni kazi kubwa sana, ni kazi kubwa. Tumekuta watoto kabisa waliharibikiwa vichwa, lakini tumepata changamoto kubwa sana kwenye swala la kuwanyoa, kiasi kwamba unakuta mtoto ameharibika kichwa kweli, unamnyoa kwa kumhurumia. Lakini tunashukuru sana, tumejaribu kurekebisha, mambo yameenda vizuri.
Kwa majina naitwa Emmanuel Clement, ndo nimehusika katika swala la kuweza kuwanyoa hawa watoto ambao wanasumbuliwa na tatizo la vibarango. Kuna wengine unakuta yani watoto kabisa unakuta hawako vizuri, aidha ni swala la usafi na nini na mambo na kadhalika. Kwa hiyo hapo pia na pengine inaweza kusababisha labda hata huo ugonjwa uweze kutokea. Kwa hiyo niliweze kutoa hamasa kwa wazazi wa watoto waweze kuwa wanahimiza kufanya usafi zaidi wa vichwa vyao.
Naitwa Emmanuel Edson, nasoma darasa la tatu, nasoma shule ya msingi Ngundusi. Kabla sijatibiwa vibarango, nikija shule wanafunzi wenzangu walikuwa wananicheka. Kwa hiyo kwa sababu leo nimetibiwa, naamini nitasoma vizuri na kutimiza ndoto zangu. Namshukuru Mheshimiwa Diwani kwa sababu hili lilikuwa ni tatizo lililokuwa limefumbiwa macho.
Naitwa Edwin Nelson, nasoma darasa la tatu, shule ya msingi Ngundusi. Kabla sijatibia vibarango, kuna wakati nilikuwa naingia darasani vilikuwa vinaniwasha, hata mwalimu akitufundisha nakuwa simsikizi vizuri. Kwa sababu leo nimetibiwa, na mimi nitasoma vizuri na kutimiza ndoto zangu.
Naitwa Ernest Jedifonce, nasoma shule ya msingi Ngundusi. Leo nashukuru kwamba nimetibiwa vibarango, na mimi kuanzia sasa hivi nitakuwa naingia darasani vizuri. Namshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kuweza kuliona hili, kwa sababu vibarango ni tatizo linalotusa wanafunzi.
Kwa majina naitwa David Josam. Niliwahi kuugua mgonjwa wa barango, ulinisumbua sana kwa sababu ya mazingira ya wazazi hawakuweza kuninunulia dawa. Mwaka ulinipelekea nikapata maumivu makubwa. Kuna nyakati kubwa nilishindwa kusoma, marafiki walinicheka na kuniita majina mabaya. Viliweza kujiponya vyenyewe. Kuna sehemu niliumia zaidi paka sasa hivi nywele haziwezi kuota tena. Wanafunzi wenzangu wametibiwa leo, hii itakuwa ni nzuri kwao kwa sababu wao hawataathirika kama mimi.
Asante sana mtazamaji wa Simamia TV. Mpaka hapa siku ya leo kipindi chetu kimefikia mwisho, lakini nikwambie kwamba tutazidi kufuatilia mwanzo mwisho na hata siku ya kesho pia tutakuwa hapa kuhakikisha tunakuletea update za masuala haya ambavyo yanaendelea. Lakini pia nikwambie kwamba endelea kusubscribe kwenye channel yetu kuhakikisha kwamba unaendelea kupata notification za vipindi vyetu, lakini pia kupata update za jambo hili hapa ambalo linaendelea katika kata hii ya Kabanga. Kiukweli ni kwamba Umeweza kushuhudia yale ambayo yamekuwa yakiwasibu watoto katika shule hizi za msingi katika kata hii ya Kabanga, lakini inawezekana ni Tanzania nzima au hata Afrika, kwa sababu tukiangalia ni kwamba hakuna sehemu ambazo tumekuwa tukiona pengine hata mashirika, makampuni makubwa yakiweza kufika katika mazingira kama haya na kufanya matibabu ya tatizo kama hili, kwa sababu walio wengi wanaona kwamba vibarango ni tatizo la kawaida sana, lakini umeweza kuona kuna wengine kabisa, kama kuna mtoto mmoja tumeweza kumshuhudia ambaye aliweza kupata tatizo hili, na kwa sehemu ambayo alipata kuumia zaidi ni nywele zinaweza zisiote kabisa mpaka kufa kwake. Kwa hiyo unaweza kuona ni tatizo kubwa, lakini limekuwa linawatesa hata watoto wanashindwa kusoma wanapokuwa darasani, wengine wanachekwa na marafiki zao, lakini kiukweli diwani huyu ameweza kuhakikisha kwamba pengine watoto hawa waweze kusoma vizuri na kuweza kutimiza ndoto zao, kwa sababu humu kuna waandishi wa habari, humu kuna maprofesa, humu kuna madaktari, humu kuna walimu ambao pengine watakapofikia ndoto zao wataweza kukumbuka pia kile kitu ambacho diwani ameweza kukifanya katika kipindi hiki cha uongozi wake. Asante sana.